Hebu tuambie.
Tunahitaji pesa ya maisha ambayo Shabalala naye akistaafu mpira baadaye asiwe kama Alphonse Modest wa Mtibwa.
Nataka pesa ya maisha manake nini? Manake mmetangaza dau kubwa basi itakuwa.
Hapana, sio dau kubwa, hela za kawaida tu, kwa kuwa sasa hivi anapata dogo sana. Sasa tunataka hela za kawaida tu ambazo thamani yake yani ionekane kijana. Nadhani Maulidi wa Kitenge unamjua Alphonse Modest?
Namfahamu, lakini tumzungumzie Shabalala, thamani yake ni ngapi? Shabalala Mohamed Hussein.
Shabalala hakuwa na thamani kubwa sana, sio kwamba labda sisi tuna tamaa. Shabalala thamani yake ni 100, lakini unapunguza punguza hata 75 basi. Lakini sasa tunachosema tunahitaji kwanza, kabla hajachukua hizo hela tunahitaji kwanza tupumzike baada ya kazi kubwa tulioifanya Simba miaka 7. Nadhani Maulidi wa Kitenge, Shabalala.
Lakini mnawaweka kwenye pressure mashabiki na wanachama wa Simba, maanake wanaona kama Yanga wanamtolea macho, au msije mkawa mmemalizana na upande mwingine nyinyi.
Yanga nao binadamu pia, maana Yanga sio binadamu. Hata huku Swahili tunapokaa kuna Yanga na Simba, kuna watu wa Yanga pia wamemlea Shabalala. Kwa hata sasa Shabalala akienda kucheza Yanga anakuwa anacheza sehemu ambayo nao ni binadamu.
Lakini mnatutisha namna hiyo kwa sababu mnawaweka watu kwenye pressure mashabiki wa mnyama bwana.
Hatuwezi kuwatisha, ni kama mkurugenzi wa bandari anaambia shirika la Posta na Simu, kawaida tu kwenye maisha.
Haya bwana, haya waliosema walikuwa hawajasikia.
Hawajamsikia Heri Mzozo.
Wamemsikia sasa hivi. Tumemaliza hilo eh? Bwana ndio. Unataka kuongeza kitu?
Na mambo hadharani.
Mambo hadharani. Mambo hadharani. Bwana, ligi kuu ya kandanda Tanzania.